Na Switi Pili walipomaliza kunywa chai, ndipo wakaondoka hotelini pale, ambapo Chris alimpeleka Switi Pili mpaka nje ya jengo la ofisini kwake. Akasimamisha gari na kuanza kumwambia Switi Pili, "Aya bebi, ushafika, teremka uingie ofisini, lakini naomba usisahau kuhusu bima za magari yangu." Switi Pili akamjibu, "No bwana, siwezi nikasahau kwa sababu hata mimi nahisi gari zangu tatu zitakuwa zimeisha bima zake. Kwa hiyo nitaenda kukata upya bima za magari yote kwa pamoja." Chris akasema, "Okay, ila sasa kwani gari lako jana uliliacha hapo ofisini au?" Switi Pili akamjibu, "Nimeliacha nyumbani, kwa hiyo nitatumia Uber leo. Vipi, ulitaka uje kunichukua?" Chris akasema, "No baby, leo nitakuwa busy sana kwa sababu natakiwa kwenda kwenye kampuni yangu nikafuatilie magari ambayo yameagizwa lakini bado yako njiani." Switi Pili akasema, "Okay, basi kama utakuwa na lolote tutawasiliana. Naomba nikushukuru sana na asante kwa wakati wako." Chris akatabasamu, alafu akambusu Switi Pili, ndipo akaagana. Kisha Switi Pili akateremka kwenye gari na kuingia ofisini kwake. Switi Pili alipofika mapokezi, akawasalimia wafanyikazi wake huku akipita kuelekea kwenye chumba chake cha ofisi, ambako alifikia kukaa kwenye kiti, kisha akatoa simu kwenye pochi na kumpigia Emmanuel. Emmanuel akapokea simu na kuanza kwa kusema, "Switi Pili, asubuhi yote unatafuta nini wakati mimi niko ofisini saa hizi?" Switi Pili akasema, "Nimekumisi bebi, jamani, mbona hivyo?" Emmanuel akamjibu, "Asante, na mimi nimekumisi pia, lakini naomba kwanza nifanye kazi, niko na wageni hapa." Switi Pili akasema, "I love you." Emmanuel akanyamaza kwanza kimya kwa sekunde chache, ndipo akamjibu, "I love you too." Alafu akakata simu na kuiweka pembeni huku akifikiria, I say, huo mwezi uishe. Yaani najuta na nishachoka kwa sababu yani sioni la maana tunalolifanya. Yaani mpaka sometimes najiuliza hivi hata nilikubalije kukubali kuwa kwenye mahusiano na huyu mwanamke kwa huu mwezi mmoja? Ah, anaboa. Chris alipoondoka ofisini kwa Switi Pili, moja kwa moja akaelekea kwenye ofisi za makao makuu ya kampuni yake ya kuuza magari, ambako alifanya mazungumzo na meneja wake anayesimamia kampuni hiyo. Baada ya hapo akaondoka kwenda nyumbani kwa Madam Safina. Alipofika pale akakutana na Andrew sebleni, hivyo walisalimiana na kisha Andrew akasema, "Mshikaji wangu ndo unarudi saa hizi?" Chris akamjibu, "Ah, tuachane na hayo. Nafikiri sasa tutaanza kuishi kwa amani humu ndani. Naona madam kaamua kumgawa Farhani kwa Nasi. Nimewaona hotelini." Andrew akasema kwa mshangao, "He, kumbe yuko na Nancy. Basi madam hajamgawa Farhani kwa Nancy, kwa sababu tangu jana alikuwa anamtafuta. Alikasirika mno, yaani mpaka sigara akawa hana mnazo." Chris akacheka na kusema, "Ah, ila bora aende bwana. Hapa kazi zetu ndo zitaenda vizuri na thamani yetu tutarudi kama zamani." Ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu akaingia Madam Safina ambaye amekunja sura akionekana kuwa ni mwenye hasira sana. Akapita moja kwa moja kupandisha ngazi akaelekea ghorofani. Kisha Andrew akamwambia Chris kwa sauti ya chini sana, "Aya, umeona jinsi madam alivyokasirika kwa sababu ya Farhani?" Chris akamjibu, kwa kweli amekasirika sana madam. Yaani amekasirika mpaka amevimba, amekuwa kama tembo. Mara Chris na Andrew wakashtuka baada ya kusikia mlango wa chumbani kwa Madam Safina unafunguliwa, alafu ndani ya sekunde chache ukafungwa. Mara Madam Safina akafika pale sebuleni huku akiwa ameshika briefcase mkononi na huku vibunda vingine vya pesa akiwa amevikumbatia mkononi. Akaweka briefcase mezani, akalifungua na kuanza kupanga vibunda vya pesa. Na hapo ndipo Chris alipouliza, "Madam, pesa zote hizi unapeleka wapi?" Madam Safina akajibu katika hali ya jazba, "Napeleka kwa yule shugamami aliyekosa aibu, kwa sababu sitaki masiala na biashara yangu. Naona Nancy anataka kuniharibia biashara, na mimi siwezi nikakubali yeye amchukue Farhani. Nitapambana naye hadi mwisho. Ebo." Kisha akafunga lile briefcase, akalinyanyua na kutoka nalo nje, akaondoka zake. Huku Andrew na Chris wakabaki wanacheka bila ya kutoa sauti. Nancy na Farhani wakaendelea kuzunguka katika safari zao zote walizokuwa wamezipanga hadi ilipofika saa 10 jioni ndipo wakarejea nyumbani kwao. Baada ya kuingia ndani, ndipo Nancy akamwambia Farhani, "Sasa baby, hizo nguo usizitoe zote kwenye mifuko, hizo ambazo tumezinunua." Farhani akamjibu, "Sawa baby." Kisha akambusu Nancy shavuni, hali iliyomfanya Nancy akasisimka mwili mzima. Alafu akatabasamu na kusema kwa madaha, "Oh, thank you baby." Baada ya hapo Farhani akapandisha ngazi kuelekea ghorofani na Nancy akaingia jikoni kwenda kupanga vitu alivyonunua supermarket, ambako alifikia kuweka mifuko juu ya meza, kisha akajishika shavuni na kuanza kuongea peke yake. Oh my God. Ah, jamani, Farhani mwenzenu ananimaliza mimi. Nampenda, yaani mpaka natamani ndo angekuwa amenioa. Farhani ananimaliza Nancy mie mwenzenu, sina ujanja kwake. Mara ghafla Nancy alishtuka baada ya kusikia mlango wa sebuleni ukifunguliwa kwa nguvu sana, hivyo ikabidi akimbilie kwenda sebuleni haraka sana, ambako alimkuta Madam Safina akiwa ndo anaingia. Madam Safina akatupa briefcase juu ya kochi huku akisema, "Aya, shika pesa zako, namtaka Farhani wangu." Nancy akamshangaa Madam Safina na kuanza kumwambia, "He, jamani, Madam Safina, hivi umechanganyikiwa au?" Madam Safina akaanza kuita kwa sauti ya juu, "Farhan, Farhan, we Farhan!" Nancy akasema kwa ukali na kwa sauti ya juu, "Madam Safina, unanipigia kelele bwana nyumbani kwangu. Hivi ni ustaarabu wa wapi huo lakini?" Alafu kila mmoja kati yao akawa anamtazama mwenzake kwa macho makali, huku amekunja sura kwa hasira.
Shugamama.